Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh, mpenzi mtazamaji wa Kishki TV. Ni katika kipindi chako cha Street Da'wa au wengi hupenda kuita maswali mtaani. Na leo tuko katikati ya soko la Tandika. Naam, Tandika ni soko kubwa sana. Wengi wanajua tu Tandika ni soko la kuuza nguo, vitambaa, makapeti manini, lakini hawajui kumbe katikati ya Tandika kuna soko la kuuza vyakula, samaki, mazao mbalimbali, matunda mbalimbali. Basi hapa ndipo leo Kishki TV imekita eneo hili. Ni mimi mtayarishaji na mtangazaji wako Abdullah Abdurrahman Masawe, nikiwa sambamba na cameraman wangu Yasin Buko akisaidiana na director wetu Gharib Muhammad. Leo tuko katika eneo hili hapa, unaona kwa jamaa huyu anauza wanaita nini, mibuyu au mabuyu, ubuyu wa kila aina, ubuyu wa rangi unaopata hapa, ubuyu wa unga unaopata hapa, ubuyu wa kila rangi, ubuyu wa kila aina. Basi ngoja na mimi nijaribu kuonja hata ubuyu mmoja hapa. Naonja ubuyu mmoja. Angalau mmoja. Mashallah, ubuyu mtamu kabisa. Nimekutana hapa na kijana. Asalamu alaykum warahmatullahi wabarakatuh.
Wa alaykum salam.
Hali yako bwana?
Safi tu.
Huyu ni muuzaji. Hii unauza nini sasa hivi? Mbona kama vifungo au vibakuli?
Hizi falfalu hizi. Falfalu.
Falfalu ni nini?
Hii ni ngano. Vidude fulani vinakaangwa afu vinaumuka.
Ni ngano?
Ngano hii.
Inakaangwa?
Hii vinakuja vinaumuka. Vikishakaangwa Vinaliwa.
vinaliwa hivi sasa? Yaani unaenda kupika tena au hapa hapo unakula?
Hivi vinakaangwa na mafuta.
Hapa sasa hivi unaenda kukaanga.
Hapa vinaenda kukaangwa na mafuta.
Alafu
ndio vinakuja vinaumuka, vikishaumuka vinaliwa kama chama vile.
Kama chama.
Chama.
Sasa ndugu yangu, jina lako ulisema nani?
Naitwa Salum.
Salum. Sasa Salum, sikiliza basi kwanza.
Kule kuna kazi ndio natakiwa nizifanye.
Unajua mbona muonesha uoga? Mbona muonesha uoga toka ni au utawauzia wote.
hapa kuna watu inabidi bizani
Swali langu moja tu. Swali langu moja tu jepesi Salum. Wala usiogope. Nasema nabii aliyepewa ufalme, akapewa mali, akapewa na unabii, ni nabii gani? Swali hilo tu.
Ufalme
tajie. Akapewa ufalme, akapewa mali na unabii. Ni nabii gani? Hebu nitajie. Nitajie.
Suleimani. Huyo nabii Suleimani.
Nabii Suleimani. Takbir. Allahu Akbar. Unaona bwana, umepata bwana, alafu unakuwa mwoga mwoga bwana. Kwa nini unakuwa mwoga lakini Salum?
She mambo mengi.
Mambo mengi. Basi mpenzi mtazamaji, ndugu yetu huyu Salum yeye yuko katika biashara yake ya ubuyu hapa. Tumemuuliza swali la kawaida tu. Ni nabii gani aliyepewa ufalme, akapewa mali, akapewa na unabii? Anasema na amepata kiwepesi kabisa ni Nabiullahi Suleiman bin Daud alayhi salatu wassalam. Suleiman bin Daudi. Basi bwana wewe umeshinda swali letu. Kishki TV itakupatia zawadi bwana Salum. Hii hapa umeona hii? Jamaa anasema eti nikupe tasbihi, huyu hakupendi. Tasbihi tu. Hii ndio zawadi ambayo bwana Salum atapewa kutoka Kishki TV. Bwana, ifungua zawadi yako. Alafu niambie hivyo vidude hapo baadaye kilo moja bei gani? Fungua zawadi yako kutoka Kishki TV. Fungua utoe kabisa onekane. Bwana umepata nini?
5,000.
5,000. Kwa kujibu swali tu. Sasa mbona ulikuwa unaogopa bwana?
Hamna. Kawaida tu.
Kawaida. Kwa hiyo umefurahi?
Najisikia vizuri.
Haya, unaambiaje vijana wenzako kuhusiana na kusoma dini ya Mungu?
Kikubwa kwamba tunachopaswa tujifunze ama tusome dini ya Mwenyezi Mungu ili mradi tupase.
Mradi?
Unajua dini nyingine yapo. Dini ndio maisha yetu yani. Kiufupi dini ni maisha yetu ambayo tunatakiwa kila siku tuyaishi. Tukisoma na maana tunaweza kuendeleza Uislamu wetu na vitu kama hivyo.
Ndio. Naam, Shukran sana ndugu yetu Salum. Wewe unashughulika na kuuza hivi vitu, si ndio?
Ndio.
Ubuyu nini nini. Sasa ubuyu kama ule pale ule unakuwa bei gani?
Oh, nusu 750, kilo moja 1500.
Kama hapo ni kilo au nusu?
Hii ni nusu, hapa ni kilo moja.
Hiyo maana yake ina sukari kabisa isha.
Pale ishatengenezwa, hapa ndo unakuwa bado hujatengenezwa.
Lakini watu wanalalamika huwa sengine mnatumia sukari ya KK.
Hamna. Hamna, hamna.
Kweli au sio kweli?
Hamna.
Mnatumia sukari ya kawaida.
Sukari za kawaida tu hizi.
Sio KK. Wanasema kwamba ukitumia kawaida upate faida.
Ni kweli, umeona, ni kweli, lakini kwamba
au wewe utumie KK, wengine wanatumia.
Inawezekana kwa sababu kila mtu na biashara yake jinsi anavyokuwa unatumia. Ukihitaji faida nyingi inawezekana ukatumia hivyo imali tu upate hivyo unavyotaka wewe. Lakini ukihitaji ile ya kawaida ambayo inampendeza Mwenyezi Mungu unatumia tu ya kawaida hii.
Okay. Wewe ulisoma madrasa?
Azimio.
Madrasa gani?
Pale sasa hivi ishakufa, lakini ilikuwa inaitwa Nuli.
Aha, ulisoma mpaka juzu ngapi?
Sijafika mbali, sijafika mbali.
Inshallah, shukran sana. Na mpenzi mtazamaji wa Kishki TV, ni swali hilo ambalo tumeuliza kuhusiana na nabii gani aliyepewa ufalme, akapewa mali, akapewa na unabii. Ndugu yetu amepata. Basi bado tuko hapa sokoni tunaendelea, tutatafuta swali lingine tuweze kubadilisha, tutatafuta swali nyingine tuweze kuongea na wawili watatu ambao wako hapa. Japo huyu anaonekana yeye kukimbia kimbia sana huyu ndugu yangu. Njoo bwana. Uko busy wapi bwana? Uko busy na mambo ya Mungu. Mpenzi mtazamaji, huyu anatoka mbio. Asalamu alaykum.
Salamu shema sawa.
Jina lako nani bwana?
Nasoro Sultani Kambi.
Mambo umenijua, wewe unanijulia wapi?
Nakuta sana msikitini kwa Kishki.
Unakuja kuswali kule kwetu wewe?
Sana sana nakuja sana.
Allahu Akbar, takbir.
Allahu Akbar.
Salum nani?
Nasoro Sultani Kambi.
Nasoro Sultani Kambi. Swali letu pale ulisikia?
Sijasikia bado.
Tulimuuliza yule jamaa.
Sijasikia bado.
Tulimuuliza hivi, ni nabii gani aliyepewa unabii, akapewa utume, akapewa na mali?
Muhammad.
Ha?
Muhammad.
Muhammad? Bana wewe umechemka.
Umechemka.
Umechemka ndugu yangu. Umechemka. Lakini unaambiaje vijana wengine? Kwanza vipi biashara?
Biashara mdogo mdogo, biashara ngumu kidogo.
Nasoro, ina biashara ngumu?
Biashara ngumu kidogo. Kodi imekaba sana.
Hapa kwani
Sisi mara nyingi tunatumia katika muda mwingine tunatumia katika simu, sasa makato yamekuwa makubwa sana.
Mimi sizungumzi kwa makato yako, nazungumza biashara yako.
Ndio maana biashara sasa lazima biashara nyingine inatoka nje, wapeleka Mtwara. Sasa lazima tutumie katika simu. Kwa hiyo makato yanakuwa makubwa, serikali imekaba sana katika makato.
Kwa hiyo wewe issue yako ni makato. Lakini biashara ule mwendelezo wa biashara upo kama kawaida.
Unazunguka lakini makato makubwa.
Makato makubwa Okay, sasa unawaambiaje vijana na watu wa rika lako kuhusiana na kusoma dini?
sana. Tusome. Tusome.
Wewe umesoma dini kidogo?
Nimesoma kidogo.
Hebu soma sura Fatiha kidogo.
Nimesoma kidogo.
Soma alhamdulillah.
Nimesoma kidogo.
Ndio, soma alhamdulillah.
Ndio maana nimekwambia nimesoma kidogo shehe. Ndio hivyo.
Sasa si alhamdulillah tu jamani.
Ndio hivyo shehe wangu, nimesoma kidogo.
Soma kidogo. Haya, asante sana. Basi mpenzi mtazamaji wa Kishki TV, bado tuko soko la Tandika. Tuko soko la Tandika. Na hapa kila ninapozunguka ni ubuyu jamani. Unajua tatizo cameraman wangu mtu akila ubuyu hivi au akila embe mbichi, basi wewe unatazama, hata wewe cameraman lazima mate yakutoke. Mtazamaji naye naamini naye mate yanamtoka. Lakini njoo Tandika hapa kwa Bwana Nasoro utapata huko, Bwana Salum kule utapata vitu hivi. Aha. Aha. Niongee na nani? Mimi nakutaka wewe bwana. Asalamu alaykum.
Salamu, vipi hali?
Safi, mambo vipi?
Safi, kwema.
Mbona mnakimbia kimbia? Mbona wanaume wa Tandika mnakuwa hivyo? Tandika sitemeke jamani.
Unajua sisi tunaonekana vibaka vibaka watu wanahitaji vibaka.
Tandika sitemeke.
Ndio.
Temeke si mnaita wenyewe wanaume. Wewe unauza nini bwana?
Nauza mchanganyiko wa bidhaa.
Kama nini?
Ubuyu, mifuko ya ice cream, vinamba kule VBCD.
Hii mifuko nayo mnatengeneza hapa?
Hamna, tunanunua.
Mnanunua alafu na nyinyi mnauza.
Eh.
Ndio. Na swali niliwauliza wale jamaa mlisikia?
Ah, sijasikia.
Niliuliza hivi, ni nabii gani aliyepewa ufalme, akapewa unabii, akapewa na mali nyingi?
Suleimani.
Ni nabii gani? Suleimani. Sawa. Sasa swali lilishajibiwa. Sasa Suleimani alikuwa ni mtoto wa nani?
Suleimani. Suleimani alikuwa mtoto wa nani?
Babake alikuwa anaitwa nani?
Daudi.
Wewe Jibu hilo kakupa nani bwana? Wewe una uhakika kwanza? Maana mtu akakupa jibu kumbe anakuingiza kwenye matope.
Suleimani. Ibrahimu,
Suleimani nani?
Baba Daudi bwana.
Nasema usiwasikilize hao wanapiga kelele huko. Suleimani jina la baba yake nani?
Baba yake Suleimani nimepitiwa kidogo. Nimepitiwa kidogo maana sijakuwa na kumbukumbu vizuri.
Eh bana.
Swali lingine. Labda uulize swali jingine.
Sasa huyu Daudi ulimtaja ulimpatia wapi?
Ni kwa kama nadhani tu, bado sijakuwa na uhakika zaidi.
Uko unadhani?
Sijakuwa na uhakika.
Na Muhammad babake anaitwa nani?
Muhammad babake.
Hebu nitajie wachezaji mashuhuri watatu wa Simba.
Wa Simba sio timu yangu sio.
Wa Yanga. Nitajie wa Yanga watatu.
Niulize swali lingine.
Wa Yanga tu watatu.
Hiyo sitaki.
Nitajie wachezaji watatu wa Yanga.
Siwajui wa Yanga.
Unajua timu gani? Azam.
Siwajui.
Nitajie watatu tu.
Nitajie swali lingine la dini. Nitajie swali lingine la dini. Hiyo siwajui hao. Hawanitajia huko wananichanganya.
Nakuchanganya?
Au huko wananichanganya simu Kokoto Nombe mimi simjui.
Mpenzi mtazamaji, huku kumbe anawajua.
Kanitajia huyo huko nyuma huyo.
Kakutajia nani?
Huyo huko.
Kasemaje?
Mkokoto Nombe.
Mpenzi mtazamaji, huyu jamaa kumbe anajua baki hilo mimi hata sijasikia, lakini wewe umelisikia hapo umelihifadhi.
Unajua hamna. Swali lingine niulize kama hivi.
Swali lingine? Bwana, tumuulize swali lingine huyu.
Muulize. Muulize.
Hili la babake na nani? Babake na Suleiman. Vipi unasemaje?
Babake Suleiman kwa mujibu wake au? Au nijibu?
Wewe unavyojua.
Babake Suleiman anaitwa Daudi. Daudi.
Wewe una uhakika kama huyu alivyosema?
Mimi nina uhakika.
Uhakika gani?
Kwamba Suleiman babake ni Daudi.
Kwa ushahidi gani?
Kwa ushahidi wa Qur'an.
Hebu lete ushahidi.
Kidogo limenitoka lakini jibu ndio hilo, lakini aya imenitoka kidogo. Aya imenitoka lakini ukweli ndio huo kwamba
Hata tafsiri yake tu kwa Kiswahili. Unakumbuka?
Na sikumbuki hivyo sana lakini
Na mpenzi mtazamaji, bado tuko katika soko hili la Tandika na ndugu yetu ulisema unaitwa nani jina lako bwana?
Rajab.
Rajab. Nilimuuliza swali kuhusiana na baba yake Nabiillahi Suleiman, akajibu Daudi, lakini alipatia jibu hili, ila sasa alikuwa hana uhakika, lakini jibu alilipatia vizuri sana, lakini alikuwa hana uhakika. Suleiman bin Daudi. Huyu bwana anasema iko aya ndani ya Qur'ani inayothibitisha hilo, na kweli iko aya Mungu anasema wawaritha Suleiman Daud. Suleiman yani alimrithi baba yake Daudi, alimrithi Suleiman baba yake Daudi. Kwa hiyo huyu ni mtu na baba yake, na Suleiman ndo nabii ambaye alipewa unabii, akapewa ufalme, akapewa mali nyingi kede kede. Hivyo ndugu yetu Bwana Rajabu ambaye yeye alijibu swali hili, kusema kweli alipata. Huku tulikuwa tunaenda kwenye ziada tu, alilipata hilo swali. Kwa hiyo bwana, Kishki TV nayo itakupa zawadi. Umesikia bwana?
Asante.
Lakini sasa kabla ya kukupa zawadi, ni upi usia wako kwa vijana?
Vijana tumuogope Mwenyezi Mungu sana.
Ndio.
Kwa sababu sasa vijana tunakufa sana. Kwa hiyo tunahitaji tumche Mwenyezi Mungu. Baba Mwenyezi Mungu anaweza akatufanyia huruma yake kutupa pepo yake.
Ndio. Kwani ina maana tunatakiwa tumuogope Mungu kwa sababu ya kufa?
Tujalie pepo yake kwa sababu kuna mwisho huko kutakuwa na maswali na majibu.
Ndio.
Mwenyezi Mungu atatuuliza, kwa maana inabidi tuandae majibu ya kumjibu vizuri.
Ndio.
Sasa tunavyoandaa vizuri maisha yetu, tutakuwa tupate shida sana kumjibu maswali mazito.
Ndio.
Kwa maana vijana tubadilike, tumuogope Mwenyezi Mungu.
Asante sana. Bwana, na wewe ndugu yangu niambia jina lako nani?
Mimi Ahmed Abdallah Omar.
Ahmed Abdallah, wewe uhusia wako kwa vijana ni upi?
Usia wangu kwamba tumche Mwenyezi Mungu popote tulipo.
Ndio.
Tumche Mwenyezi Mungu popote tulipo na tujue kwamba umauti upo.
Ndio.
Na umauti siku zote unatunyemelea pasi na sie kujua. Lakini tumuogope Mwenyezi Mungu tu basi. Ndio usia wangu.
Asante sana. Bwana wewe uliokimbia mwanzo haya. Huyu bwana mpenzi mtazamaji, huyu alitukimbia. Mwanzo alitukimbia akajifanya anaenda kuuza biashara. Haya. Inshallah ndo riziki yenyewe inatafutwa. Jina lako kwanza nani?
Naitwa Captain Mdede.
Captain Mdede.
Mdede.
Jina lako kamili?
Saidi Mdede.
Saidi Mdede. Allahu Akbar. Bwana Saidi, wewe hebu tueleze usia wako kwa vijana.
Usia wangu tujitahidi tu kumcha Mwenyezi Mungu kwa sababu dunia tunapita tu hapa. Kama sisi watu wa mpira au watu wa mpira naona tu Mwalimu Kashasha juzi amefariki ametuacha.
Ndio.
Ameuacha mpira akaenda kukutana na Mwenyezi Mungu huko. Kwa hiyo tujitahidi kumcha Mwenyezi Mungu ndio jambo la maana kuliko yote.
Ndio. Vipi wewe, ibada ya swala inapanda?
Inshallah nashukuru Mwenyezi Mungu alhamdulillah. Namshukuru Mwenyezi Mungu.
Namshukuru Mungu.
Najitahidi kwa namna moja au nyingine.
Aha, mashallah. Swala ya dhuhuri ina rakaa ngapi?
4.
Swala ya maghribi?
3.
Swala ya alfajiri?
2.
Swala ya isha?
4.
Allahu akbar. Kweli bwana, ibada hapo inapanda, au sio? Shukran sana. Basi mpenzi mtazamaji wa Kishki TV, leo tulikuwa hapa maeneo ya Tandika Sokoni. Tandika Sokoni ambapo tupo katika soko kubwa kabisa la Tandika. Hapa wanauza bidhaa mbalimbali. Ndugu yangu Rajabu aliniambia anauza bidhaa mbalimbali. Hii ni nini sasa Rajabu?
Hii rangi.
Rangi ambayo inaenda kuwekwa kwenye
Rangi kwa sababu kupikia vitu tofauti tofauti, vyakula, Ubuyu, biliani, labda sijui kachori nini, vitu vya vyakula vyote yani.
hata ubuyu manake umewekwa rangi. Okay. Imewekwa rangi. Basi kwa mujibu wa swali letu lile tulomuuliza Bwana Rajabu ndo alikuwa mtu wa kwanza kulipata. Kwa hiyo inshallah tutampa zawadi kama Kishki TV. Bwana, hii hapa zawadi yako bwana. Hii ni bahasha kutoka Kishki TV, imeandikwa hapa Kishki TV. Ama sivyo? Na mtazamaji wetu naye aione ni bahasha ambayo imeandikwa Kishki TV. Haya bwana, fungua ili kuthibitisha kwa mtazamaji wetu kwamba zawadi bwana imefika.
Dua kuna hela humu.
Dua inakaa kwenye bahasha?
Anaweza kutuambia dua. Asante sana. Nimeiona zawadi.
Fungua sasa.
Nimeiona zawadi.
Umepata nini zawadi gani?
Nimepata pesa 5,000.
Pesa 5,000. Kwani dua huwa inakaa kwenye bahasha?
Anaweza kaandika afu nisome.
Huyu bwana Rajabu bwana nimempenda sana. Anauliza kuna dua au kuna hela? Anasema inawezekana.
Kuna dua unaandika karatasi hapo unachomoa unasoma.
Unasoma. Nayo itakuwa kheri pia lakini.
Ni kheri pia.
Lakini wewe umepata nini?
Hata hii kheri pia.
Zote kheri.
Yote kheri tu.
Kheri ipi unaipenda wewe sana?
Dua zuri zaidi dua.
Dua unapenda zaidi? Basi tupe hiyo afu tukupe bahasha yenye dua.
Mingi. Mkiombewa dua kama ipo lete.
Bahasha yenye dua.
Lakini dua.
Au tukuombee dua.
Dua liwe zito.
Wewe uko tayari kurudisha hiyo tukuombee dua?
Dua.
Bana usiwasikilize hao walikutajia mkokotonombe. Nauliza hivi, uko tayari kuirudisha hiyo tukombee dua? Sisi tunajua kuomba dua.
Inshallah hii nitaenda kupata dua msikitini.
Huyu ndio bwana Rajabu bwana.
Kutoa sadaka hii nitapata dua.
Yeye kurudisha haiwezekani, au sio?
Haiwezekani. Hii riski yangu.
Hii riziki yako. Yeye ataenda kutoa sadaka msikitini ili aweze kupata dua. Basi mpenzi mtazamaji, mpaka kufikia hapa kwa siku ya leo, nitoe shukrani za dhati kabisa kwa cameraman wetu Yasini Buku aliyo nyuma ya kamera, lakini director wetu wa leo Gharib Muhammad naye tunaye hapa. Ila nitoe shukrani za dhati kwa wote waliojaribu, Ahmed, ndugu yetu Ahmed waliojaribu kuongea, lakini captain nani hapa? Captain Mdede pamoja na ndugu yetu Salim kule. Ni eneo zuri kabisa hapa Tandika ambapo wanauza ubuyu mbalimbali. Bwana, mbona hujanionyesha ubuyu bwana? Ubuyu hujanionyesha bwana? Mimi naondokaje bila kuonja ubuyu? Kwa nini? Au unatumia KK wewe?
Hamna.
Sio kama unatumia KK, KK mimi sili bwana. Kwa hiyo hapa ukitaka kupima unapimia hapa, sio? Aha, kwa hiyo unaniwekea sasa ubuyu wangu.
Nakuwekea huu hapo.
Niondoke nao.
Nakuwekea huu wako. Kwa nikuwekea huko.
Bwana cameraman, chukua jinsi ninavyowekewa ubuyu hapa.
Kwa nikuwekea kidogo.
Maana hawa wanajua nikipanda kwenye gari tu wataniomba ubuyu.
Awe.
Sasa kwa sababu tuko pamoja.
Lakini sababu mpo pamoja sawa tu. Mpo sawa.
Basi seke mwingi kidogo tu.
Mle wote kidogo vizuri.
Bwana hapa bwana kwa Rajabu bwana nimepata zawadi ya ubuyu. Yeye kapata 5,000 anasema du, umaingi.
Alafu na mimi nataka nirudishe humu. Lakini au ingia lakini.
Ataka ule ubuyu arudishe kwenye Kishki. Sasa hii si kumbukumbu yako bwana.
Sawa.
Hiyo kumbukumbu yako.
Basi mpenzi mtazamaji, na mimi nimepata zawadi ya ubuyu hapa katika soko hili la Tandika. Kama nilivyokuambia, nishukuru crew nzima ya Kishki TV pamoja na watazamaji wetu wote. Nikushukuru wewe mtazamaji ambaye umeacha mambo yako.
Na wapa bukubuku hawa hapa na swadaka bukubuku.
Hawa walipata swali Aha.
Swadaka bukubuku.
Lakini sasa swali silikuwa la kwako wewe.
Swadaka na hapa swadaka bukubuku.
Unawapa?
Swadaka bukubuku.
Ah, bwana huyu kaidi atawapa bukubuku nyinyi. Yaani 1000 moja. Unajua watu wengine wanaangalia Kishki TV wako nje ya nchi hawajui neno buku.
1000 moja.
1000 moja.
1000 moja.
Utatoa 1000 moja.
Sadaka 1000 moja. Kwa wenzangu wawili.
Kwa wenzako wawili. Huyu atatoa sadaka katika hela yake shilingi 1000 moja kwa wenzake wawili, Ahmed na Captain Ndende pale. Watapewa 1000 moja wakanunua angalau maji ya kunywa. Basi ni mimi mtayarishaji na mtangazaji wako Abdullah Abdurrahman Masawe. Tukutane wiki ijayo katika muda na wasaa kama huu. Wassalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh.
Kishki TV, nuru ya dini yako.